Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa nusalli wa nusallim ala rasulil karim wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu, katika awamu hii ya tatu ya darasa yetu hii ya risalatun fi sujudi sahwi lifadilati Sheikh Al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahimahullah, tutaangazia kwenye sababu ya tatu ya sujudu sahwi, yaani sijida ya kusahau katika swala, na tulianza na aziada, yani kusahau mtu akazidisha. Pili, ashaku no, anaqsu, kusahau mtu akapunguza jambo lililomo katika swala. Kwa mfano akapunguza nguzo au kapunguza wajibu. Na leo tutaangalia sehemu ya tatu, ashaku. Mtu anaswali anakuwa anashaka kwamba kipi kafanya kati ya mawili. Kwa mfano, hivi hii ni inaswali rakaa ya nne au ni rakaa ya tatu? Anaona hii ni ya tatu, sio ya nne. Hapana, hii ni ya nne, sio ya tatu. Kwa hivyo anakuwa yupo katika kuhangaika na hana uhakika. Kwa hivyo basi, ashaku huwa yani, ma huwa ashaku ni nini hii shaka kisheria? Ashaku huwa taraddudu baina al-amrayni ayyuhuma alladhi waqa'a. Ashaku yani shaka, huwa taraddudu ni kule kutangatanga kimawazo, baina al-amrayni, baina ya mambo mawili, ayyuhuma alladhi waqa'a, lipi kati ya hayo mawili lililotokea kweli, huna hakika. Washaku la yultafatu ilayhi, na shaka katika sheria ndani ya swala la yultafatu ilayhi, haigeukiwi ikazingatiwa. Fil ibadati, yani katika hizi swala, fi thalathi halatin, katika hali tatu, hali tatu zifuatazo, shaka hapo haizingatiwi na inaachwa, hakuna cha kufanya. Alula, halatul ula, hali ya kwanza, idha kana mujarrada, itakapokuwa ile shaka mujarrad imempitikia kwa mbali sana, wahum la haqiqata la, na wakawa wale wanaoswali hawana hakika nayo. Kalwasawis, kama mtu kalwasawis, mtu kupata wasiwasi kwa mbali tu, hiyo haishughulikiwi. Athania, hali ya pili ambapo shaka pia hutoizingatia, idha kathura maa shakhsi, itakapokuwa zile shaka kathura zimekuwa nyingi, maa shakhsi, kwa mtu, bihaithu, kiasi kwamba la yafalu ibadatan, hafanyi ibada yeye, akitaka kuswali basi hawezi kuswali, illa hasala lahu fiha shakun, isipokuwa yeye humtokea katika hiyo swala yake shaka. Na haya tunasema ni maradhi, mtu anakuwa na psychological problem, yani ana wasiwasi. Tumeona labda katika misikiti ndugu zetu baadhi, unamkuta mtu analeta takbiratul ihram hata mara tatu nne tano, anahirimia, halafu inampitikia kwenye kichwa chake kwa bado sijahirimia vizuri, anaacha, anahirimia tena, anaacha, anahirimia tena, anaacha. Mtu kama huyu na katikati ya swala yake haitaacha hiyo hali kumtokea. Sasa huyu shaka yake hii siyo inokusudiwa katika swala, huyu ana tatizo, sio hii. Kwa hivyo katika hali hiyo vile vile shaka zake hizo la yultafatu ilaihi, hazizingatiwi. Athalitha, hali ya tatu, idha kana ba'da alfaraghi, hii shaka itakapokuja baada ya kumaliza, Min alibada, kwenye ibada ya swala. Namaliza kuswali, inakuja shaka. Fala yultafatu ilayhi, huwa haizingatiwi. Ma lam yatayaqan al-amru au al-amra, madhali itakuwa mtu hajapata yaqini, uhakika wa jambo gani hasa. Fayafalu bimuktadha yaqinihi, hapo atafanya na atazingatia kwa mujibu wa yaqini yake. Mithalu dhalik, mfano wa hivi: shakhsun salla dhuhra, mtu kaswala dhuhuri. Falamma faragha min salatihi, alipomaliza kuswali ya dhuhuri yake, shaka pale sasa akapata shaka, hal salla thalathan am arbaa, hivi ameswali rakaa tatu au rakaa nne? Fala yaltafitu lihadha shak, asizingatie au kuigeukia na kuishughulikia shaka hii, illa an yatayaqana, isipokuwa atakapopata uhakika, annahu lam yusalli, kwamba yeye si vingine vyovyote isipokuwa ameswali, au yani sio vingine, lam yusalli, kwamba hajaswali illa thalatha rakaati, isipokuwa rakaa tatu. Akipata uhakika huo sasa atashughulikia. Fainahu yukmilu salatahu in qaruba az-zaman, hapo ataikamilisha swala yake kwa kuswali raka ya nne, in qaruba az-zaman, kama muda utakuwa ni mfupi kiasi cha dakikatani wa thalath, kiasi cha dakika 2 au 3, lakini beyond au zaidi ya hapo swala yake hiyo hataikamilisha kwa kuswali raka ya tano, bali ataswali swala mpya. Thumma yusalli idha qaruba zaman, atakamilisha swala yake idha qaruba zaman, muda kama atakuwa amekumbuka na muda mfupi kama dakika 2 au 3, kisha kuikamilisha raka ya nne. Thumma yusalli, atakaa tahiyatu, atatoa salamu. Thumma yasjudu lisahwi wa yusallim, halafu atakaa atasujudu sijida mbili za sahau, wasallim, atatoa salamu tena. Kwa ufupi, kama baada ya kumaliza kuswali akigundua kwamba ameswali rakaa tatu sio nne ndani ya muda mfupi tu kiasi cha dakika 2 au 3, hapo inakuwa swala yake lam tuqda, haijamalizwa, ipo na ile salamu yake itakuwa mina ziada, ay annahu adkhala fi salatihi assalam baina rak'ati thalitha wa rabi'a, kwamba yeye ameingiza kwenye swala yake salamu, ameichomeka salamu baina ya raka ya tatu na ya nne katikati. Kwa hivyo swala yake ameizidishia jambo. Kwa hivyo ataswali raka ya nne, alafu atakaa tahiyatu, atatoa salamu, atakwenda sajdatu sahwi mbili, atatoa salamu tena. Fa in lam yadhkur, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen anasema fa in lam yadhkur, ikiwa hatakumbuka, illa ba'da zamanin tawilin, isipokuwa baada muda mrefu, baada ya dakika 5, 6, 10, 20, saa nzima, masaa 2, ndiyo anakuja kugundua kwamba aliswali rakaa tatu tu kwenye dhuhuri yake. Aada salata min jadidi, hapo swala atarejea kwa kuswali upya, swala mpya. Wa amma ashaku fi ghairi hadhihi almawadhi'i, ama shaka itakayomtokea nje ya hali hizi tatu, fa innahu ay fi ghairi hadhihi almawadhi'i althalatha, nje ya hali hizi tatu, fa innahu yu'tabar, hapo au mu'tabarun, hapo ni shaka yake inakuwa ni yenye kuzingatiwa kisheria. Wala yakhlu ashaku fi salah min halain, wala shaka haikwepeki katika hali mbili zifuatazo. Ikikutokezea hizo, ndugu yangu Muislamu, ifuate sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyopokea na kuileta kutoka kwa Mola wake. Alhalu alula, hali ya kwanza, an yatarajaha indahu, kupata shaka. Anapata shaka mtu baina ya mambo mawili, raka ya tatu au ya nne. Sasa shaka yake hii, an yatarajaha indahu ahadul amraini, litakapopata nguvu za kumbukumbu moja kati ya haya mawili, kwamba ni rakaa tatu au nne. Akipata nguvu kumbukumbu za uhakika kwamba hizi ni rakaa tatu, baada ya kupata shaka akahangaika, akautafuta ukweli kimawazo mpaka akagundua kwamba ni rakaa tatu au sio tatu, ni nne.
Tayaqana indahu ahadul amrayni, yani tarajaha, limepata nguvu moja kati ya mambo mawili haya. Yafalu bima tarajaha indahu, atafanya kwa kulizingatia lile ambalo limepata nguvu. Na kupata nguvu hapa, ndugu yangu, sio maamuzi. Kupata nguvu ni kwamba kuna kumbukumbu zimekuja hakika kabisa kwamba hujaswali isipokuwa rakaa tatu na sio nne, au kumbukumbu nakumbuka kabisa kwamba ya tatu niliimaliza, hii niko ya nne, lakini hilo limekutokezea baada ya kuhangaika kwa kupambana na shaka yako. Hapo vipi hapo? Fayutimu alayhi salatahu, utatimizia swala yako kwenye hilo lililopata nguvu. Wa yusallim, na utakaa tahiyatu, utatoa salamu mwisho wa swala. Thumma yasjudu lisahwi wa yusallim, halafu utasujudu kwa ajili ya sahau yako mwishoni na kutoa salamu tena ya pili. Mithalu dhalika, mfano wa hilo, shakhsun, mtu yusalli dhuhra, anaswali ya dhuhuri, fashaka fi rakaa, akapata shaka kuhusu idadi ya rakaa. Hal hiya thania, hivi hii ni rakaa ya pili au thalitha au ya tatu? Lakini baadaye tarajaha indahu annaha athalitha, ikawa akamepata nguvu, ikawa na nguvu kwake za kumbukumbu kwamba annaha thalitha, kwamba hii rakaa ni ya tatu sio ya pili. Fa innahu yaj'aluha thalitha, akishakumbuka vizuri kwamba ni ya tatu, yaj'aluha thalitha, ataendelea kuifanya ni ya tatu kama alivyokumbuka vizuri hapo. Fayati baadaha birak'atin, ataleta baada hiyo rakaa ya tatu birak'atin, ataleta rakaa nyingine moja ziwe nne. Wa yusallim, atakaa tahiyatu mwisho wa swala, atatoa salamu. Thumma yasjudu lisahwi wa yusallim, haitakuwa basi, halafu atasujudu kwa ajili ya sahwi yake, wasallim, na atatoa salamu. Ndugu zangu, tunakumbusha kwamba katika darsa hizi kwa wale ambao wako mbele yetu hapa wanaweza kuuliza maswali, lakini kwa wewe ambao pengine unaweza kuwa katika kuiangalia huko uliko, unaweza ukaandika comment yako hapo chini ukauliza swali, na tukiliona inshallah tutalijibu ili uweze kupata faida huko huko uliko. Naam, narudia, mithalu dhalik shakhsun salla dhuhra, mfano hilo mtu ameswali dhuhuri, fashaka fi rakaa, akapata shaka kuhusiana na rakaa, hal hiya thania, hivi hii ni rakaa pili au thalitha au ya tatu, lakini tarajaha indahu annaha thalitha, lakini imepata nguvu kwake kwamba ile ni rakaa ya tatu na sio ya pili. Fa innahu yaj'aluha thalitha, yeye ataendelea kuizingatia kama ya tatu. Fayati baadaha, ataleta baada hiyo rakaa tatu birakaatin, kwa rakaa nyingine ambayo ni ya nne. Wayusallim, na atakaa tahiyatu mwisho wa swala atatoa salamu. Thumma yasjudu lisahwi, halafu baada ya kutoa salamu atasujudu sijida mbili kwa ajili ya sahau yake ile ya nyuma. Wayusallim, na atatoa salamu. Wa salatuhu sahiha, na swala yake hapo itakuwa sahihi. Dalilu dhalik, dalili ya hilo. Naam. Ma thabata fi sahihaini, ni ile hadithi iliyothibiti na kusihi katika sahihi mbili, yani sahihi al-Bukhari wa Muslim wa ghairihima, na katika vitabu vingine visiokuwa hivi viwili. Min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kutoka kwenye hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika mtume sallallahu alayhi wasallam idha qal, alisema idha shakka ahadukum fi salatihi, atakapopata shaka mmoja wenu ndani ya swala yake, faliyataharra sawaba, na atafute lililo sahihi, asipopotoe tu akaporomoa tu basi. Ana shaka ya tatu au ya nne, na ana haraka anakwenda mpirani, akasema nikifanya ya tatu nitachelewa hapa, fanya hii ya nne, madhali hakika yenyewe hakuna, fanya ya nne niondoke. Kwa hivyo tunaweza kustopisha kidogo.
Kitoka kama ile jana kisha.
Kitoka kama jana vile.
Mara kwanza ilikuwa hivyo, kisa hivi imekaa vizuri.
Basi iende basi. Si hatuja save, tumestop.
Hatuja pause.
Hatuja pause. Amuongezee tu mengine.
Naam. Fayati ba'daha bi rak'atin wa yusallimu. Naam. Dalilu dhalik ni hadithi hii ambapo Mtume asema idha shaka ahadukum fi salatihi, atakapopata shaka mmoja wenu katika swala yake, falyataharra as-sawaba, asiamue tu ovyo ovyo. Falyataharra as-sawab, na atafute lililosibu au lililo sawa sawa lipi, kwamba kama ana wasiwasi niko raka ya tatu au ya nne, na hajui sasa kama ni ya nne au ya tatu, falyataharra sawab, na ajaribu kuchunguza kumbukumbu zake vizuri, ajue ukweli uko wapi pale, asije akaona ni fursa kwamba nikisema tatu nitazidi kukaa huko kwenye swala, watu tufanye nne bana, tukuondoka. Ya hivyo Mtume ameharamisha, amekataza. Falyataharra sawab, na atafute lililosibu. Je, atalipata? Falyutimma alaihi, akishalipata hilo lililo sawa, ajue kabisa ni ya tatu au ni ya nne, halafu ndo aendelee kukamilisha swala yake kuondokea hapo. Thumma liusallim, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu aje atoe salamu. Thumma yasjudu lisahwi, thumma yasjudu sajdatain. Hapo Mtume akasema thumma liusallim, akishalipata, akipata shaka alitafute lilo sawa, akwisha kulipata aendelee kuswali kuanzia kwenye hilo, kisha akaya tahiyatu wa yusallim, atoe salamu. Kisha Mtume akasema thumma yasjudu sajdataini, halafu baada ya salamu aje asujudu sijda mbili za sahau baada ya salamu. Hadha lafdhu al-Bukhari, hii ni tamko lililopo kwa Imam Bukhari rahimahullah, ambapo katika Sahih Bukhari hiyo ni hadithi ya 401 na kwa Muslim ni hadithi ya 572. Kwa hivyo tunakumbusha kwamba sio kweli kwamba sujudu sahwi iko tu kabla salam tu, kabla salam tu, au baada salam tu, baada salam tu, sio sahihi. Bali sujudu sahwi yaweza kuwa kabla salam au baada salam, ala hasbi maruia min sunna, kwa kadiri ya ilivyopokewa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika mafunzo yake. Kwa hivyo vinginevyo inaweza kuharibu ibada zetu. Alhalu athania, hali ya pili, alla yatarajah indahu ahadu al-amrayn. Mtu ana swali lakini sasa amepata shaka. Hii ya kwanza hapa tumejifunza kwamba amepata shaka na baadaye amegundua. Sasa hapa hali ya pili, alla yatarajaha indahu ahadul amrayn, anapata shaka mtu na inashindikana kukumbuka kati ya haya mawili lipi liko sawa, anafeli kabisa. Falyamalu bilyaqin, Mtume amesema na afanyie kazi alyaqin. Hapa Al-Uthaymeen anasema falyamalu bilyaqin, na afanyie kazi alyaqin, yani ule hakika, wa huwa alaqal. Yani wewe una wasiwasi hivi raka ya tatu au ya nne, ukapapatuana nayo ya tatu hii, ya tatu, ya tatu hii, ya nne, ya nne, ya tatu, hivyo hivyo ndo kazi yako, ya tatu, ya nne, ya nne, ya tatu. Kwa hivyo kila ukitafuta angalau kitu cha kukumbusha kumbusha hivi ujue ni ya tatu au ya nne, hakipo. Sasa unafanyaje hapo? Nasema falyamal bilyaqin. Haya mawili haya, Sheikh Hamis, haya mawili, moja linaitwa yaqini, moja linaitwa shaka. Falyamal bilyaqin, na afanye kazi hili la ukweli hapo lenye uhakika katika haya mawili.
Na mwenyewe hujalitambua.
Sasa nasema unaweza ukajiuliza lenye uhakika lipi? Mimi na wasiwasi ustadhi hapa, mwanzo hakika nitajuaje mimi? Mimi na wasiwasi hivi itakuwa rakaa tatu au ya nne? Hapo unaambua sasa, kama ni hivyo, kumbukumbu zikikosekana, fanyia kazi lenye uhakika hapo. Kuna moja ni uhakika hapa, lipo hapo moja lenye uhakika, na hapo utathibitishwa kwamba huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa. Ni ngumu akili kuona kirahisi hii, ni kwamba kama una wasiwasi kwamba ni tuendelee. Wa huwa al-aqallu, ni lile la dogo kati ya haya, moja huwa kubwa, la mbele, moja la nyuma. Hili la nyuma linaitwa la uhakika, la mbele la shaka. Amesema al-Sheikh Uthaymeen, wa huwa al-aqallu, nalo ni lile al-aqallu, lile dogo. Suna rakaa tatu ya nne, Achana ya nne, fanya tu kwamba ni ya tatu, alafu endelea kuswali. Hii ya tatu ni hakika. Kwa sababu gani? Swali liko hivi, hii ni rakaa ya tatu, ya nne sijafika, ya nne, ya tatu ushapita. Unaona vizuri hapo? Kwa hivyo ya nne ndo huna uhakika nayo, inaweza ikawa hujafika, lakini ya tatu huna shaka nayo. Ima ya tatu ndo hii swali au ulipita huko ya nne. Kwa hivyo ya tatu haina problem, ni ima ni hii au ushapita nyuma. Chukulia kama hii ndio ya tatu, hafu swali ya nne. Kwa hivyo hii ya tatu inaitwa yaqini. Hii haina huna wasiwasi nayo, ni kwamba ima ni hii unaendelea kuiswali au tayari ushaiswali. Kwa hivyo haiwi kwamba ima hujaiswali au haipo, aidha ushaiswali tayari ushaipita au ndio ulionayo. Kwa hivyo hii inaitwa yaqini. Yaqini kwa sababu hii hapa ninayo au nishaipita tayari. Sasa chukulia kwamba sio ushaipita, chukulia ndio hii ya tatu, alafu endelea kuswali ya nne. Ndio sheria inataka hiyo. Utakapokuwa kumbukumbu yako imefeli kukukumbusha kipi kati ya mawili ndio hasa ulicho nacho. Naam, falyutimu alayhi salatuhu, na atimizie swala yake hapo. Wayasjudu lisahwi, na asujudu kwa ajili ya sahwi yake, kabla an yusallima. Itakapokuwa umepata shaka na umeshindwa kupata uhakika, hapo unatakiwa uachane na la mbele, chukua la nyuma, halafu sujudu sahwi itakuja kabla ya salamu mwisho. Sawa sawa, kabla an yusallima thumma yusallim, halafu ndo atoe salamu. Mithalu dhalik, mfano wa hilo. Naomba tumalize mfano, turudi dalili ya nyuma hapa, nimeacha kwenye rakamu kurasa wa 33. Pana rakamu hapo ya footnote number 2. Tumeiona hiyo, wa huwa al-aqallu. Anasema hiyo falyamal bil yaqin wa huwa al-aqall. Anasema akhraja al-Baihaqi, ametoa al-Imam Baihaqi fi sunani min fi sunan min tariqi Jaafar, ametoa katika kitabu chake cha As-Sunan katika njia au tariq ambayo amesimulia Jaafar. Anasema amba Saidun, yani Ibn Abi Urwa, amesema ameniambia Said, yani Ibn Abi Urwa, an Qatada, kwamba yeye alimsikia Qatada, an Anas, na Qatada alimsikia nani? Anas bin Malik, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, na Anas bin Malik yeye ndio alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesemaje Hamisi? Qala, amesema idha shaka ahadukum, atakapopata shaka mmoja wenu, fi salati, kwenye swala yake, falam yadri, na akashindwa kujua, falam yadri ithnataini salla am thalathan, akawa hajui kwamba je ameswali raka mbili au tatu, akawa hajui hapo. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, falyulqi ashak, na achana hiyo shaka. Anakusudia Mtume raka ipi shaka hapo? Raka ya tatu ile, ikiwa hajagundua ni ya tatu ya pili, aachane ya tatu, arudi kwenye ya pili, aendelee kuswali. Walyubni ala mastaiqana, na ajengee swala yake kwenye lile lenye ukweli, na ni hii rakaa ya pili. Wa huwa al-aqallu, kama alivyosema Al-Uthaymeen pale juu. Waqal, na akasema, waqala Jaafar, na amesema Jaafar, hadha huwa Ibnu Aun, na huyu ni Ibnu Aun. Qala Sheikh Al-Albani, amesema Al-Albani rahimahullah fi silsilati sahiha, katika silsilati sahiha kitabu chake hicho, mlango wa tatu hadithi ya 342. Wa huwa thiqa, amesema nani thiqa, yani mwenye kuaminika. Ai Ibnu Aun ni thiqa, mtu kabisa zamani. Min rijali au min rijali shaykhaini, katika vijana wa shekhe wawili. Wakadha man fawqahu, na walio juu yake vile vile wote ni thika, kuna tatizo. Fasanadu sahihu, na akasema isnadi hadithi hii iko sahihi, haina shaka, kwa hadithi imesihi. Naam, nadhani hapo nakusudia anatoa nani Raslani hapa amejaribu kuonesha kwamba hadithi ipo inayothibitisha kwamba utakapopata shaka baina mambo mawili na kwa huna kumbukumbu nzuri, acha la mbele, chukua la nyuma, halafu mwisho sujudu sawi itakuja kabla salamu na sio baada.
Baada salam. Dalilu dhalik au mithalu dhalik, mfano wa hilo, shakhsun yusalli, ukurasa 40 wa 34, sio? Shakhsun yusalli al-asra, mtu labda anaswali swala la asiri, fashaka fi rakaa, akapata shaka kwenye idadi ya rakaa, hal hiya thania au thalitha, hivi hii ni rakaa ya pili au ya tatu? Walam yatarajah indahu, na wala haikupata nguvu kati ya rakaa hizi mbili ni ipi, annaha thania au thalitha. Hakupata kugundua kama ni ya pili au ya tatu, akawa anatangatanga tu pale, na kama mtu hajui anaweza kuamua kitu cha ajabu sana hapo. Fainahu yaj'aluha thania, hapo aifanye ni raka ya pili, asifanye ya tatu, madhali hana uhakika. Fayatashahudu atashahud alawwal, atakaa tahiyatu ya kwanza, wayati ba'dahu birak'ataini, na ataswali baada ya hiyo tahiyatu ya kwanza raka nyingine mbili, zitakuwa nne. Wayasjudu lisahwi, na atasjudu baada ya sahwi, yani atakaa tahiyatu, wayasjudu lisahwi, na atasjudu kwa ajili ya sahwi yake kabla salam, wasallim, halafu ndo atatoa salam. Kwa hivyo hapo idha lam yatarajah indahu ahadu al-amrayn fasujudu yakunu qabla salam, sujida hapo inakuwa kabla ya salam. Madhali umechanganyikiwa na hujapata kujua kipi ni kipi, unatakiwa uache la mbele chukue la nyuma, na sujudi sahwi itakuja kabla salam. Dalilu dhalik, dalili ya hilo, ma rawa Muslim an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, ni hadithi ambayo amepokea Muslim katika kutoka kwa au kama alivyosimulia Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam qal, alisema idha shaka ahadukum fi salatihi, atakapopata shaka mmoja wenu kwenye swala yake, falam yadri kam salla, akawa hajui imeswali raka ngapi, thalathan am arba'a, tatu au nne, falyatrahi shaka, na aache hii shaka, yani raka ya nne, waliyabni ala mastayqana, na aendelee kujenga swala yake kwenye ile yenye ukweli ambayo ni raka ya tatu. Thumma yasjudu sajdataini, halafu atasujudu sijida mbili kabla an yusallima. Mtume amesema hapa kabla hajawata salamu. Fa in kana salla khamsan, kama itakuwa bahati mbaya amechukulia kwa raka tatu kumbe ilikuwa ya nne, kwa hivyo atasali raka tano hapo sasa bila kujua, sawa. Fa in kana salla khamsan, kama atakuwa ameswali raka tatu, shafa'ana lahu salatahu, sala yake haina shida. Wa in kana salla itmam al-arba'i, na kama atakuwa ameswali raka nne, hapo kana targhiman lishaitani, hiyo ilikuwa ni targhim katika kwa shaitani. Kwa hivyo hiyo ndiyo au ndio hukumu za ashaka. Nadhani kwa hayo machache kwa shaka itaishia hapo. Itakayofuata huko mbele itakuwa ni amthila tu shaka, ni mifano zaidi kuhusiana na shaka, na baadaye tutapata faida, na baadaye tutakuja sujudu sahwi ala al-ma'mumin, na hapo darasa yetu itakuwa kwa ukingoni, kutakuwa na khulasa, baadaye tutakuwa tumemaliza darasa yetu, ingawa bado kutakuwa na vitu kadhaa tutaviona huko mbele vya kuzingatia ambavyo ni nje ya ziada na shaku na yani ziada naqsu na shaku. Ziko hali nyingine Al-Uthaymeen amezizingatia, kwa hiyo mara nyingine tutakuja kuziona. Na kwa hapa labda kama kuna swali lolote. Naam, wa alaykum salam.
Mimi na swali kwenye zile hali tatu ambazo sio za kisheria.
Ndio.
Ile ya tatu tuliona baada ya umeshamaliza kuswali, ukawa na shaka kwamba nimeswali tatu au nne na ushatoa salamu.
ndio, Ndio.
Pale utaconsider kwamba ni ya tatu na utamalizia ya nne. Utatoa salamu, zeni rakaa mbili za sijda tusawi itakuwa baada ya salamu. Je, sasa kwa mfano umekuwa na shaka kwamba hii nimeswali rakaa tano, nimezidisha nne au ya tano na nishamaliza kuswali, hapo inakuwaje?
Au ukigundua kama umezidisha umefanya tano na ushamaliza kuswali, na ukaupata uhakika kwamba hizi rakaa tano kweli,
Nishamaliza kuswali inaweza zikawa tano.
Sasa pale ikiwa utakuwa umemaliza hapo utaleta sujudu sahwi, sujudu sahwi na ili karuba zaman, kama itakuwa muda ni hapo na hapo, sujudu sahwi tu basi, sababu Itarudi kule kwamba idha lam yadhkur ziyada hata yani idha wa in dhakara baada faraghihi min aziyada au baada an yafrugha aziyada, akija akikumbuka na ziada kashaikamilisha tayari. Ndio kama hapo unakumbuka ushatoa salamu na unakumbuka kabisa kama hizi rakaa ni tano, aidha umekumbuka mwenyewe au kama ulikuwa imamu umekumbusha na maamuma wako, basi hapo sujudu sahwi itakuja. Alafu basi nadhani Mtume swalla salam aliswali rakaa tano, alafu akaulizwa azida fi sala, vipi kumezidisha kwenye swala? Akaulizwa madhaka, akaambia salaita khamsan, kama umesali rakaa tano. Fathana rijlaihi wastaqbala alqibla thumma kabara, kisha akatoa takbiri, fasajada sajdataini thumma sallama, kisha akatoa salamu. Kwa hivyo itakwenda kwenye dalili.